Waumini, alafu baadaye maji hayo hayo tuweze kupata maji ya kubariki eneo la kusimika tabernakulo, lakini pia kubariki tabernakulo, alafu kubariki vyombo vitakatifu vinavyotumika kwenye ibada takatifu ya misa na kwenye baraka ya sakramenti kuu, alafu ndipo tutaanza misa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Ndugu zangu, tumwombe Bwana wetu, tumwombe Bwana Mungu wetu ayabariki maji haya. Tutakaponyunyiziwa maji haya yatukumbushe juu ya ubatizo wetu. Mungu atujalie tuenende kuwa waaminifu kwa yule Roho tuliyempokea. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, sikiliza kwa wema wako sala zetu sisi watu wako, upende kubariki maji haya kwa ajili yetu sisi tunaokumbuka kazi ya ajabu ya kuumbwa kwetu na kazi iliyo ya ajabu zaidi ya kukombolewa kwetu. Ndiwe uliyeumba maji haya yapate kustawisha mashamba yetu, yaburudishe miili yetu na kuitakasa. Isitoshe, umeyaumba maji yawe kitu cha kutuletea huruma yako, maana kwa njia ya maji ulilikomboa taifa lako utumwani, ukatuliza kiu yao jangwani. Kwa njia ya maji manabii walitangaza agano jipya utakalolifanya na watu. Hatimaye kwa maji yaliyotakatifuzwa na Kristo mtoni Yordani ulitengeneza upya katika kisima cha ubatizo binadamu wetu ulioharibika. Basi maji haya yatukumbushe juu ya ubatizo wetu sisi tuliokwisha batizwa. Utujalie tufurahi pamoja na hawa ndugu zetu waliobatizwa Pasaka hii. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, kwa wema wako upende kuibariki chumvi hii uliyoiumba wewe mwenyewe. Zamani ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi yasilete vifo na uzazi wa mapooza. Ee Bwana, tunakuomba kila mahali yatakaponyunyiziwa maji yatakayochanganywa na chumvi hii yafukuze kila uovu na upinzani wa adui, nasi tulindwe daima na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nyunyizia maji.